Taruju almalaikatu waruhu ilaihi, wanapanda kwa kutumia vipando hivyo malaika, na miongoni mwa malaika akiwemo na Jibril. Jibril ni malaika, lakini hutajwa malaika halafu akatajwa na yeye specifically kwa sababu ya cheo chake. Taruju almalaikatu waruhu, wanatumia vipando hivyo malaika na Jibril. Maana yake tasudu almalaikatu alabraru wa Jibrilu alamin, wanatumia vipando hivyo malaika wema na Jibril muaminiwa. Alladhi, Jibril ambaye khassahu Allahu bilwahyi ila Allahi azza wa jalla, Allah amemhusisha, kampa yeye specialization hiyo, dhamana ya kuleta wahai kwa mitume duniani amepewa Jibril. Na akishaleta hapa alichotumwa kukileta hapa duniani, anakwenda kupeleka ripoti huko alikotumwa, mahala ambapo huwa anapokea maagizo. Ila Allahi azza wa jalla, anaenda zake tena mpaka juu kwa Allah mwenye nguvu na utukufu. Kwa hiyo kuna vitu hatuvioni wala hatuna elimu navyo, Allah anavitumia kwa ajili ya kuwapa maagizo hao viumbe wake, wanavitumia kwenda na kurudi, kwenda na kurudi. Fi yaumin kana miqdaruhu 50,000 sana. Hapa Allah anatuambia masafa. Malaika huwa wanatoka huko wanakotoka, wanakopewa maagizo, wanakuja hapa ardhini, na wanatoka hapa baada ya kutekeleza waliloagizwa, wanarudi huko. Masafa yaliyopo baina ya huko na hapa, siku moja wanayoitumia wao kuja hapa kutekeleza walichoagizwa, kana miqdaruhu 50,000 sana, kwa makadirio ya wakati wenu nyinyi na siku zenu nyinyi ni kama miaka 50,000. Kama nyinyi mtaambiwa ndo mwende huko wanakoenda malaika, mtatumia miaka 50,000 mpaka mfike huko. Miaka 50,000. Karne ngapi hizo? 20 ndo mnafika. Ukutumia hivyo vitu vyenu mnavyoendea, sijui outer space wapi wapi, miaka 50,000 ndo mnafika huko. Lakini malaika wanakuja mara moja na kurudi. Ina maana vyombo vyao viko faster, hizo maariji ziko faster kuliko kitu chochote kile. Taruju almalaikatu waruhu ilaihi, huwa wanapanda malaika na Jibrili pia wakenda huko kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Fi yaumin, wanatumia siku moja, kana miqdaruhu, siku hiyo wanayotumia wao makadirio yake kwenu nyinyi 50,000 sana, ni kama miaka 50,000. Watu wa mahesabu wanaweza wakafanya calculation wakapata angalau makadirio ya masafa kutoka hapa mpaka huko Lauhil Mahfuz, au kutoka Baitul Izza au Baitul Maamur mpaka Lauhul Mahfuz ni miaka 50,000. Fi yaumin, wanatumia siku moja malaika. Tuluhu, urefu wake hiyo siku, 50,000 sanatin min sana dunia, ni kama miaka 50,000 miaka yenu ya duniani. Qala Ibn Abbas, Abdullah ibn Abbas amesema, huwa yaumul qiyamati, hiyo siku ambayo ameisifia hapa Allah, fi yaumin huwa yaumul qiyama, hiyo ni siku ya kiyama. Ja'alahu Allahu ala alkafirina, ameijalia Allah kwa makafiri siku hiyo, miqdara 50,000 sanatin, makadirio yake ni kama miaka 50,000. Thumma yadkhuluna an-nara, wakishatembea masafa kama hayo, kisha ndo wanaingia motoni, lilistiqrari, kwa ajili ya kwenda kukaa maisha yao ya milele. Ina maana wakitoka mawqiful qiyama kwenda zao motoni, wana long distance, sijui ni walking distance au watatumiliwa vipando, lakini ni masafa marefu kutoka watakapopata hukumu yao mpaka wakafika kwenye sehemu yao ya kupumzika motoni. Hiyo ni Ibn Abbas kasema hivyo. Qala almufassiruna, wanawachuoni wa tafsiri wanasema, waljamu baina hadhihi alaya wa baina qawlihi ta'ala fi surati Sajda. Hizi aya ziko mbili zinazozungumza masafa, aya hii na aya iliyoko kwenye suratu Sajda. Ukizikusanya pamoja, taruju almalaikatu waruhu ilayhi fi yawmin kana miqdaruhu 50,000 sana. Kwenye aya hii ya 4 ya suratu Al-Ma'arij, Allah kaitaja siku yenye urefu wa kiasi miaka 50,000. Kwenye aya ya 5 ya suratu Sajda, Allah amesema kwa kuitaja siku akasema kana miqdaruhu alfa sanatin mimma ta'udun, makadirio yake ni miaka 1000 mnayohesabu. Hii miaka 50,000 ile ya kwenye suratu Sajda ni miaka 1000. Hapa kwenye Maarij anasema fi yaumin kana miqdaruhu 50,000 sana, wanatembea kwenye masafa ambayo siku moja yao wanayotumia inakadiriwa kuwa ni miaka 50,000 ya hapa duniani. Lakini kwenye suratu Sajda amesema Allah fi yaumin kana miqdaruhu alfa sanatin mimma ta'udun, ni kwenye siku moja ambayo makadirio yake ni kama miaka 1000 mnayotumia nyinyi. Ukizikusanya pamoja zisikupe mchanganyiko, zisikuchanganye yani. Anna alqiyamatu, hii qiyama mawaqifun wa mawatin. Qiyama kina sehemu nyingi ambazo watu watakuwa wahusika wamo. Kuna sehemu mbalimbali za visimamo na kuna sehemu mbalimbali za makazi watakayokuwa watu wamekaa. Fiha khamsuna mautinan, kwenye location ya siku ya Kiyama kuna miji au maeneo watakayokuwa wapo watu yanafika 50. Kullu mautinin, kila sehemu moja walipo watu alfu sanatin, ni miaka 1000. Kwa hiyo kuanzia chini, kila ukienda ukafika mautini nyingine ni miaka 1000 ndo unaifika nyingine. Ukizimaliza zote ni miaka 50,000. Wa anna hadhihi almudda, na hakika ya muda huu tawilatun, ni muda mrefu. Wa anna hadhihi almuddatu tawilatu, na hakika huu ni muda mrefu. Takhifu ala almu'mini hatta takuna akhaffa, tukhafu ala almu'min hatta takuna akhaffa alayhi min salatin maktuba. Kwa mtu aliyefanya makosa yake hapa, kaenda kwa Allah na madhambi mengi, hiyo peke yake kwake kutembea masafa hayo inakuwa ni adhabu. Lakini shekhe anasema kwa mu'min hata akiambiwa atembee masafa hayo inakuwa kwake ni wepesi, anayepesishiwa kama muda wa kusali swala yake moja ya faradhi tu. Yule anaingia kwenye swala kwa khushui na tadabbur, ni kiasi kaingia kwenye swala, kafungua swala yake kwa takbira Allahu akbar, na akamaliza swala yake akaifunga kwa salamu, assalamu alaikum. Na ndiyo maana unaambiwa malaika wanatembea kwa siku moja, makadirio ya siku yao kwa nyinyi ni kama miaka 50,000. Lakini hiyo ni tafsiri moja walioiweka hapa. Tafsiri nyingine ni kwamba malaika wana sehemu zao za kiutendaji. Allah ulimwengu wake ni mkubwa, lakini ukitoka kwenye Baitul Maamuri, mbingu ya kwanza hapo, ukenda kwenye Arshu Rahmani, huko kwenye Lauhul Mahfudh, masafa yake ni marefu. Tripu ya moja kutoka hapo Baitul Maamur mpaka kwenye Lauhul Mahfudh inakuwa ni muda mrefu kiasi miaka 50,000 tunayohesabu sisi.
Lakini kutoka Baitul Maamur hapo kuja hapa duniani masafa yake ni mafupi. Ndio siku wanayoitumia kutoka hapo kuja hapa inakuwa kwa makadirio ya siku zenu ni kama miaka 1000. 1000 kutoka hapo mpaka hapa, na 50,000 kutoka hapo mpaka kwenye Arshu Rahman. Wallahu a'lamu. Fasbir sabran jamila. Hapa mtume anapewa maliwazo na Mola wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Aambie maudhi ya watu ni kama haya makubwa kweli, yanakera, lakini kuwa na subira. Fasbir, subiri kwa maudhi unayoyapata na ugumu wa kazi uliopewa. Fasbir sabran jamila. Ni kazi ngumu kupambana na vichaa kama hawa. Unawaonya jambo baya linalowakabili, wanasema lilete, mbona halijaja? Si kuna adhabu, tuletee hiyo adhabu. Sasa subiri, vumilia. Mtu akishafikia kiwango hichi anakuwa si mtu wa kawaida, hakupi raha, lakini kazi inajulikanwa, uliopewa ina ugumu wake, kuwa na subira. Mahala pengine Allah akamwambia mtume wake, fasbir kama sabara ulul azmi minar rusul, na wewe kuwa na uvumilivu kama walivyovumilia wenzako machungu ya kazi hii, wale ulul azmi katika mitume niliyowatuma, ambao wako watano wametajwa. Ni Nuhun ambaye tumesoma kisa chake kwenye sura tuliyomaliza, wa pili ni Ibrahim alayhi salam, watatu Musa, na wanne Isa, na watano ndo yeye Mtume sallallahu alayhi wasallam. Hawa katika majukumu yao ya kikazi, kazi ya dawa, walipambana na magumu mengi. Hawa watano ndo wanaitwa ulul azmi. Fasbir sabran jamila. Kwa hiyo wewe Muhammad, subiri subira njema, vumilia. Fasbir ya Muhammadun, kuwa na subira ewe Muhammad, vumilia kwenye machungu ya kazi yako. Ala istihzai qaumika, uvumilie kejeli za watu wako, maudhi yao, istihzai, wa adhahum, na maudhi yao, wala tadjar, wala usiwaapize ukasema waangamizwe, usiwaombee dua ya kuangamizwa. Watafanya mengi hayo yaliyojitokeza na mengineyo, lakini kuwa na uvumilivu. Kazi ni ngumu, lakini imepewa mtu anayeiweza. Vumilia. Fa inna Allaha nasiruka alaihim, Allah atakunusuru dhidi yao. Watakayokupangia hayawezi kukufika mpaka kazi yako utaikamilisha hii. Wewe uko chini ya ulinzi, unalindwa mpaka unakamilisha majukumu yako. Vumilia tu. Na wamempangia mengi kweli, tena magumu. Walitaka hata asichukue siku 5 wawe washamuua, lakini kwa sababu alikuwa kwenye hii isma ya Allah, kafanya kazi zake mpaka kamaliza, akafa kifo cha kawaida. Mpaka sumu keshapewa kwenye nyama ya mbuzi haikumdhuru, kapona mpaka akamaliza majukumu yake. Athari ya sumu ikaja ikajitokeza katika ugonjwa wake aliyokufia. Kwa hiyo Allah akamwambia awe na subira, atamuhifadhi mpaka atakamilisha majukumu yake. Fa inna Allaha nasiruka alaihim, Allah atakunusuru dhidi yao. Wa hadha tasliyatu lahu alayhi salatu wasalam, hii ni lugha ya kumliwaza Mtume sallallahu alayhi wasallam, analiwazwa na Mola wake. Lianna istijala aladhabi, kwa sababu ukiwaapiza hawa ukawaharakishia maangamizi kama alivyofanya Nuhu. Istijala aladhabi innama kana ala wajhi alistihzai birasulillahi sallallahu alayhi wasallam, kuharakishiwa watu adhabu kunatokana na watu kuwafanyia sana maudhi mitume wa Allah. Lakini hawa mtume kaambiwa asije akafanya maombi ya kuwaapiza kama alivyofanya Nuh. Fa amarahu Allahu bisabri, kwa Kwa hiyo Allah Mola wake akamwamrisha yeye awe na subira. Qala al-Qurtubi, kweli mitume wakifikishwa mahala pabaya Allah huchukua hatua, lakini hapa mwisho kasema hatofanya hivyo. Na huyu mtume wa mwisho kaambiwa asije akawaombea maangamizi, avumilie kinachojiri baina yake na watu wake. Siku ya ufafanuzi inakuja, wataona mbivu na mbichi. Faamarahu Allahu bisabri, Allah akamwamrisha mtume wake awe na subira. Qala al-Qurtubi, mwanawachuoni Qurtubi amesema, wasabru aljamil, amri aliyopewa kaambiwa fasbir sabran jamila, subiri subira nzuri. Sasa Qurtubi anaitafsiri hiyo asabru aljamil. Wasabru aljamilu, subira njema, huwa alladhi, ni ile ambayo la yajzau fi au la yujzau fi, mwenye kuvumilia huwa hakati tamaa. Mwingine anasema anasubiri, lakini akatafuta sumu akanywa, yamemchosha, au akajipeleka mahala pa hatari afe mapema, au akatafuta kitanzi akajitia. Hiyo sio subira. Au mwingine ndo kama hivi, anajua mimi nitakapopeleka maombi yangu yatasikilizwa, akapeleka maombi yake kama alivyopeleka baba yetu Nuh, rabbi la tadhar ala al-ardi min al-kafirina dayara, alafu akajenga na hoja, innaka intadharhum yudillu ibadak wala yalidu illa fajiran kafara. Pia akasema sababu yake, akasema rabbi inni maghlubun fantasir, Mola wangu mimi nishashindwa, nimefika mahala sasa hivi sina ninaloliweza tena, na watu wako wa makaru makran kubara, wamenipangia njama kubwa, kwa hiyo ni nusuru, nimeshindwa. Inni maghlubun fantasir, hapa nakiri nimeshindwa, naomba nusura yako. Yeye mtume wetu kaambiwa asubiri. Kwa hiyo subira njema kwa mujibu wa Qurtubi anasema ni ile ambaye mwenye subira hiyo hakati tamaa, havunjiki moyo, hasemi nimefika mahala nimechoka, nimeshindwa, siwezi tena. Hiyo ndo subira njema. Wala yashku li ghairi llahi, na mwenye subira njema hashitaki magumu alionayo na machungu yake kwa zaidi ya Allah. Anashtaki kwa Allah tu Mola wake, lakini tena sio kila anayemkuta anamlalamikia, jamani, mambo yangu magumu, mimi ninashindwa, chakula nyumbani sina, mie hivi mie hivi. Anakuwa kashindwa kuvumilia alicho nacho. Una shida, shtaki kwa Allah subhanahu wa ta'ala, anasikia maombi. Waqala rabbukum ud'uni astajib lakum, Mola wenu mbona kasema, kakwambieni kuweni na tabia ya kuniomba mimi, kiniomba dua zenu mbona ninazijibu. Innal ladhina yastakbiruna an ibadati, watu wanaokibri wakaacha kuniomba mimi, wakaona kama wanayaweza mambo yao, au wako wengine wanaoyaweza mambo yao kuliko mimi, hao ndo wana kibri. Kuniomba mimi ni ibada. Sasa innal ladhina yastakbiruna an ibadati, wale wenye kibri wakaacha kuniomba mimi, sayadkhuluna jahannama dakhirin, wataingia kwenye moto wa jahannam wakiwa dhalili. Maana si kweli una shida yako ngumu imekushinda, halafu Allah hutaki kumuomba na hajakuwekea kikwazo, lakini kuna mahala pengine unapeleka maombi yako kutaka kwako msaada na Allah anakereka. Kwa hiyo hajakufungieni milango. Waqala rabbukum ud'uni, Mola wenu amesema niombeni, kuweni na tabia ya kuniomba. Astajib lakum, mimi mkiniomba huwa ninajibu maombi yenu. Innal ladhina, hakika ya watu ambao yastakbiruna an ibadati, wana kibri cha kutokuniomba mimi, wamekatisha mahusiano na mawasiliano na mimi, sayadkhuluna jahannama, hao wataingia motoni, kwa sababu nje yangu mimi, mbali na mimi, wataenda kuyafanya ya kuniudhi. Kwa hiyo watakuwa wanajiangamiza na nitalazimika niwaadhibu. Kwa hiyo Mtume kaambiwa asubiri subira njema, yeye awe karibu na Mola wake zaidi. Mola wake ndiye anayemsimamia kwenye mambo yake yote. Innahum yarawnahu baida, hakika hawa watu wako Hiyo adhabu unayowahofisha wao wanaiona iko mbali, na wengine ndo wanasema haipo kabisa, unawatania tu. Innahum, hakika hawa watu, yaraunahu baida, hilo suala la adhabu au hiyo siku ya kutolewa adhabu, siku ya Kiyama, wao wanaiona iko mbali. Wanarahu kariba, lakini mbona sisi tunaona iko karibu tu. Kama hivyo Allah anamiliki eneo lenye masafa marefu. Mwaka mmoja wetu sisi hapa wa ardhi kulizunguka jua ni siku 365. Lakini hapa hapa mwaka mmoja wa Pluto, sayari ya mwisho, ni siku 6,000 na ndo mwaka. Tofauti. Sasa je, hapa na huko mbinguni masafa ya mbali, siku ya huko unafikiri itakuwa na urefu gani? Sasa yeye akihesabu siku zake tatu za huko, nyie hapa mshachoka, mshajifia wengi tu. Hapa paduchu mnazunguka kidogo, siku imekwisha, kidogo mwaka umekwisha. Huko yeye anaendesha mambo yake, siku moja ya huko mbali kubwa, lakini siku moja. Sasa akisema ameweka hapa miaka milioni 2 kwa siku zake za huko, nyie mnaona kama hii dunia haiondoki, haipo, lakini hata ya huko milioni 2 inaisha. Innahum, hawa watu, yaraunahu baida, hii adhabu wanaona kama iko mbali, wanarahu kariba, lakini sisi tunaiona iko karibu. Siku zinaenda, kila kitu kinaenda, kitafika tu mahala ambapo kinatakiwa, hapa ndo ukomo wake. Inna haulai almustahziin, hakika ya hawa watu wenye kufanya istihzai, yastabiiduna aladhaba, hili suala la adhabu wanaliona liko mbali, na wanaona liko mbali na uwezekano, haliwezekani. Wayatakiduna annahu ghairu nazil, na wanaitikadi ya kwamba haipo kabisa hiyo adhabu, tunadanganywa tu, tunatishwa tu. Liinkarihim lilba'thi walhisab, wanasema hakuna adhabu kwa sababu wana uhakika mtu akishakufa akaoza hapatikanwi tena, hakuna kufufuliwa. Na kwa maana hivyo watu hawakufufuliwa, wanahesabiwa kipi? Wataadhibiwa vipi? Watapatikana wapi? Hili suala wao wanaliona liko mbali na uwezekano, kama wanakata kabisa fesla, haliwezekani. Wanarahu kariba, lakini sisi tunaliona liko karibu. Mbona karibu tu, sio muda mrefu. Wa nahnu narahu qariban, sisi tunaliona liko karibu. Lianna kulla ma huwa atin qaribun, kila kitu unachoambiwa kinakuja kiko karibu, kwa sababu ndo kiko kwenye mwendo, kitafika tu siku moja. Kullu ma huwa atin qaribun, kila unachoambiwa kinakuja hicho kiko karibu. Hata kama unaambiwa kuna mtu anatoka Marekani anakuja zake huku kwa mguu, akipata kikwazo cha maji atatafuta kingarawa au ubao aogelee, atafika tu. Si anakuja, atafika.